Zangu viongozi wenzangu mlioko hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi, Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wetu wa serikali ya kijiji, makamu ama kaimu mkuu wa shule, lakini viongozi wa vyama, viongozi wa dini mlioko hapa, mabibi na mabwana wote ambao tumejumuika katika hadhara hii, niwashukuruni sana nyinyi, lakini tumshukuru sote Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema, akatupa na uhai ambao umeweza kutusababisha tumekutana leo katika tendo muhimu la kuweza kuwafanikishia vijana wetu kwenda kuhitimu elimu yao ya kidato cha nne. Niwapongeze sana wazazi kwa jitihada zenu kubwa mlizozifanya mpaka watoto wetu leo tunakwenda kuwafanyia sherehe ili waweze kutoka hii hatua waliokuwa nayo na hatimaye waende hatua nyingine katika maisha yao. Hongereni sana wazazi. Lakini pia niwapongeze wahitimu wenyewe. Mmesema hapa kwenye wimbo wenu ambao mliomba radhi kwa walimu lakini na wazazi. Mmepitia mengi magumu na kuna wenzenu kwenye taarifa hapa ni zaidi ya watu 20 mliokuwa nao kutoka 57 tangu mmesajiliwa mpaka leo mnahitimu 37. Watu zaidi ya 20 ama wanafunzi zaidi ya 20 wameishia njiani, lakini nyinyi mlisema hapana, Mungu tusaidie tuende tukafike mwisho. Hongereni, na niwaahidi na niwatie moyo kwamba siku zote mvumilivu hula mbivu, sawa sawa, eh? Na mtafutaji pia afanye nini? Hachoki. Kwa hiyo pamoja na magumu mengi mlioyapitia, hakika Mwenyezi Mungu aliwapigania na leo mnakwenda kuhitimu. Lakini mnapokwenda kuhitimu, wenzenu madarasa ya chini wamesema na nyinyi mmesema kwamba sio mwisho wenu wa safari, bado mna safari ndefu ya kutengeneza hatima ya maisha yenu. Hayupo wa kuwatengenezea hatima ya maisha yenu, mtatengeneza nyinyi wenyewe kwa maamuzi yenu. Mkiamua leo kuishia na mkasema hapa ndio mwisho, itakuwa mwisho. Lakini mkisema hapana, tutaendelea kujitunza, tutaendelea kutunza heshima yetu, tutaendelea kuvumilia na kuyapita yale yote magumu mpaka tufike pale ambako tunatamani kufika, na wahakikishia tu kwamba mtafika na Mwenyezi Mungu atawasimamia, na sisi walezi na wazazi wenu tutasimama na nyinyi, tutawatieni nguvu, tutawatieni moyo mpaka mfikie ndoto zenu mlizonazo. Kwa hiyo msiende mkakata tamaa. Mnapotoka hapa shule, nyinyi bado ni wanafunzi. Sawa sawa, eh? Nyinyi bado ni nini? Ni wanafunzi. Msije mkatoka hapa mkaingia mtaani kule kwa sababu umeshamaliza mtihani wako mkajiona sasa nyinyi tena mmeshakuwa watu fulani, kwamba sisi tayari tumeshamaliza. Na wapo wengine mtasema mimi shida yangu nilikuwa nimalize form 4 tu, siku kwingine mimi sihitaji. Niwaambieni watoto wangu na wadogo zangu kwamba elimu ya sasa na kwa dunia tunayokwenda nayo, kidato cha nne karibu pia na yenyewe itaenda kuwa kama elimu ya darasa la saba tu. Dunia inabadilika, dunia inakwenda kasi. Kwa ni lazima tukubaliane kutengeneza mazingira yatakayokwenda kutusaidia kukabiliana na mazingira tutakayokutana nayo huko mbele ya safari kwenye maisha yetu. Soma wewe leo, chumia juani uje ulie kivulini. Usitake maisha ya haraka, hakuna shortcut wadogo zangu na watoto wangu. Pambana leo ukiwa bado na umri huo, utafanya vizuri kuliko uache hapa katikati alafu baadaye ndio uje useme utakuja kujiendeleza. Haitakusaidia, utakuwa umeshachelewa. Lakini pili, dunia yetu inabadilika kama nilivyosema. Kuishia kidato cha nne haikusaidii sana. Leo dunia namna inavyobadilika, huko nyuma tulikuwa tunatumia barua. Mimi wakati nasoma nilikuwa nikiishiwa hela ya matumizi, naandika barua kwa wazazi wangu. Barua inasafiri miezi 3 mpaka 4. Yaani ni semista mpaka semista.
Wakati mwingine nakopa hata nauli ya kunirudisha nyumbani, nikifika ndo barua na yenyewe inafika. Yaani mimi nafika nyumbani likizo kwenda kuanza na barua niliyoituma ndo inafika. Lakini leo kwa dunia jinsi ilivyobadilika, umeishiwa hela ya matumizi leo, unatumia mtandao kwa maana ya simu, unapiga simu nyumbani na unapata huduma titi for tati. Ni mabadiliko makubwa. Lakini elimu tunayoipata leo sio elimu ambayo tunatarajia wengi wetu na hata wazazi kwamba elimu tunayoipata kuja kupata ajira, kuajiriwa serikalini, ambayo dhana hii ndugu zangu imekuwa ni changamoto kubwa kwenye wilaya yetu, lakini na maeneo mengine ya mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Lakini kuna ajira zingine ama kuna nafasi zingine unaweza wewe usiwe ajira moja kwa moja serikalini, lakini ukaamua kushirikiana na serikali na ukawa ni sehemu ya ajira ya serikali. Leo tuna wakandarasi ambao wanajenga barabara, wanachimba visima vya maji, wanafanya nini wa umeme na kadhalika. Mkandarasi wa barabara na mchimbaji wa umeme haajiriwi, anaajiriwa injinia mmoja tu wa wilaya, wa mkoa na taifa, watu watatu. Lakini hawa wengine wote wanaokuja field wanafanya kazi na serikali. Serikali inatangaza nataka kujenga barabara ya kutoka Chemba mpaka Gwandi. Ikitangaza, mtoto aliyesoma masomo ya sayansi ya ujenzi kwa maana ya engineering ataomba ile kazi. Akiomba ile kazi hatafanya peke yake, atafanya na wenzake. Kwa hiyo tayari yule akisoma hizo kazi zinazotangazwa na serikali ni sehemu ya yeye kupata fursa ya kuweza kujiajiri yeye mwenyewe na kujenga uchumi wake, uchumi wa taifa lake na jamii yake inayomzunguka. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la elimu niwaombeni sana wazazi, tulichukulie sio swala la mzaha, ni swala kubwa kutokana na mabadiliko tunayokwenda nayo sasa ya kidunia. Na ukiangalia hapa hata kwenye taarifa ya shule utaona kata yetu na shule yetu elimu inaporomoka, inashuka. Mwaka 2021 ufaulu ulikuwa asilimia 95. 2022 ufaulu ukashuka kwa asilimia 3 ukawa ni 92. Lakini kadri tunavyozidi kwenda, ufaulu mwaka 2023, mwaka jana, ufaulu umeshuka ni asilimia 83. Sasa safari 2024 sijui nini kitatokea. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kufanya ndani ya wilaya yetu ya Chemba. Na mimi nimekuwa nikizunguka kwenye maeneo mbalimbali, na Gwandi nilifika sekondari sijafika, lakini nilifika shule ya msingi na nikazungumza na baadhi ya wazazi, nikawaambia wilaya ya Chemba leo kitaaluma bado tuko nyuma sana. Kimkoa wa Dodoma tuna wilaya 7, tuna halmashauri 8. Wilaya ya Chemba kielimu ni wa mwisho. Matokeo ya darasa la 4 wilaya ya Chemba ya mwisho. Matokeo ya darasa la 7 wilaya ya Chemba ni ya mwisho. Matokeo ya kidato cha pili wilaya ya Chemba ni ya mwisho. Matokeo ya kidato cha 4 lakini na cha 6 bado Chemba tunashika mkia kwa mkoa wa Dodoma. Lakini hata kitaifa, na mwalimu amesema hapo, pia hatuko vizuri, bado tunashika nafasi ya mwisho. Tuna kazi ya ziada.